Hey guys, this is your Jomba. Welcome to the channel. July 6th, 2026 marks the beginning of my fifth month here on YouTube. Nataka niwashukuru sana each and every one of you who has been there with me in this journey. Watazamaji wangu wote, supporters wangu kutoka kwa mitandao mingi tofauti, Facebook, Twitter, TikTok, Threads, Instagram, popote pale ambapo you normally watch this content or where you came across this content, hata watu wangu wa WhatsApp pia. I want to thank you guys for holding my hand throughout this journey kwa hali na mali. The reason why I have started first of all by thanking you in this journey is because sometimes or most of the times it becomes very difficult for me, very difficult for my family, having to explain what I am doing here on YouTube. Some people wanakaa wakiniambia, "We nenda utafute kazi ya kufanya." Oh, wengine wanasema huyu jamaa amechizi. I spoke to someone who told me that you sound bitter at President Ruto. Kwani ulikuwa unategemea nini kutoka kwake? And all these negative criticisms do not hazishindi the positive messages that I get from you, my viewers here on YouTube. Ukienda kwa comment section, nikienda kuangalia likes kwa hizi video zangu mnanipatiaga asilimia mia, 100% all the time, na comments zote, whatever time, whenever it is I am struggling with content, as you have seen for the past 4 months, whenever it is I am going through some troubles, you are always uplifting me. So asanteni sana. And the reason I really need you to understand kwa nini nimetumia hii njia ndefu hivi, sawa, ya kufika pahali ambapo nimefika kwa hii video ya leo. But first of all, I'm going to request you, nitakuomba, be patient with me. You have to watch President Ruto on this clip from Full Gospel Church in Embu, I think, on the 5th of July. Mtazame rais wetu, msikilize, and then let us talk about it.
Tumeongeza pesa ya watoto wetu kusoma kwa university. Tumejenga madarasa 23,000. Kwa budget ambayo nimesign wiki 2 iliyopita, pesa ya elimu imeongezeka kutoka bilioni 500 mwaka wa 2022 mpaka bilioni 784 mwaka huu. Kwa sababu mimi ninaamini hatutaki mtoto hata moja Kenya akose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Watoto wa taifa letu la Kenya wote watakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio tumeajiri walimu, tumeongeza madarasa, nimeweka pesa ya kutosha kwa ma university. Leo nimeshuka pale university ya Embu. Kuna mjengo hapo ilikuwa imekwama miaka 15. Hiyo mjengo leo nimepitia hapo, ni mrembo sana, imekamilika. Kwa sababu ya new funding model tuliyoweka kama serikali kuinua mapato ya universities zetu. Leo hapo hapo Embu University tumeweka pesa milioni 800 ya kujenga hostels ya watoto wetu wa university. Watoto 1,500 watapata mahali ya kuishi hapo katika university yetu. Kumaanisha elimu tunaiinua. Na sio hostels ya university peke yake, hostels ya technical training colleges yetu zote hapa. Tumecommit kwa budget yetu 2.2 billion shillings ya hostels ya TVET. Huyu mama anajua, ambaye anasimamia TVET zetu zote katika Kenya, Mama Esther Muoria ambaye anatoka hapa Embu, anajua vile hiyo kazi inaendelea.
Moi University kwanza iko na deni sasa hivi ya 8.8 billion Kenyan shillings. Sawa? Pending bills and unremitted statutory dues.
And I want to start by explaining to you what a pending bill is. Katika serikali, in government, kuna financial year. It begins on the 1st of July and it ends on the 30th of June every year. That is called the government financial year. So, kama wewe ni mfanyibiashara, kwa mfano wewe unauza kuku, unafanya biashara na university hiyo ya Moi University ya Eldoret. Umesupply kuku kuanzia kwa mfano Julai tarehe 1, 2025, sawa, na umesupply kuku hadi mwezi wa June 30th, 2026. Every time you supply, unalipisha university kwa kuwapatia invoice, sawa, and then the university pays against that invoice. So if you have supplied chicken to Moi University from the 1st of July and 2025 until 30th of June 2026, and then invoices za kwa mfano February to June hazijalipwa. Let us assume you have been paid from July all the way to January, lakini kuanzia February hadi mwezi wa June 30th, tarehe 30th of June haujalipwa. Those invoices that have not been paid until the close of the financial year zinavuka the new financial year from 1st of July, and that is what is called a pending bill. Sawa? So Moi University pending bills na unremitted statutory deductions 10 billion Kenyan shillings. 10 billion. Unremitted statutory deduction, kwa wale ambao hawaelewi maana yake ni nini, unremitted statutory deduction basically means yale makato, the deductions from your salary. Kuna kitu ya kwanza inaitwa pay as you earn, which is paid to KRA. Sawa? Kuna SHA deduction. Sawa? Kuna NSSF ile ya retirement. Sasa hivi kuna mpya inaitwa housing levy. Those are statutory deductions. Yaani hizo ni makato ambayo yako ndani ya sheria. Sawa? So Moi University on behalf of their employees na wafanyakazi hawajalipa, wamekata kutoka mishahara ya wafanyakazi, lakini hawajalipa the necessary government agencies like KRA for pay as you earn, SHA for healthcare, NSSF for retirement pensions, 1.5% for housing levy. 10 billion shillings. Moi University has a deficit of 8.8 billion. 8.8 billion shillings. Its liabilities are exceeding assets by 8.6 billion. 81 to 85%, sawa, of salaries. 81, yani salaries za Moi University take up 85% of the revenue they generate. Sijui kama mmenielewa. So out of every 100 shillings, 85 shillings Moi University inaenda kulipa mishahara. Haijafanya repairs, haijaenda kufanyisha education. Hata wacha mambo ya repair. Tuanze na the most important thing that a university is supposed to do, funding education. Sawa? So kwa kila shilingi 100, 85 goes to pay salaries before ianze kufanya nini? Kusomesha wanafunzi. Sawa? And then enrollment ya Moi University has dropped from 40,000 to 12,000. Moi University is technically insolvent. So when you look at President Ruto stand in front of a church in a house of God and blatantly lie that university education is working, are you going to question my bitterness or my anger at this government when my president lies in the house of God? The only thing he is interested in akiongea kuhusu Embu University is not even education, ni mjengo ya 1500 hostels.
Kuna pali nimesoma juzi from an engineer, the reason why President Ruto anapenda mijengo, it is because kuna vitu kwa mfano kama sand, kama ballast, that is where you get maximum profit ukiwa wewe ndio unauza, kwa sababu bei unaamua wewe. Leo utaamua lori moja ni shilingi 10,000, kesho utasema hakuna mchanga sokoni, so leo lori ni 30,000. And that is what is exactly happening in projects kama hii ya Embu University, which President Ruto is pushing there, ukidhania ya kwamba it is extremely important. This is your Jomba Mwabili Mwagodi. Thank you very much for your support for the past 4 months. Like I told you earlier, this is the beginning of the 5th month. We are looking forward to tremendous growth in the month of July. Thank you very much for keeping the conversation going kwa comments. Kwa wale ambao jameni muna share hizi video with your friends and family around the world, nawashukuru sana. And for those who continue funding the activities of this channel via Mpesa 0799428109, asanteni sana, Mungu awabariki. And if you have not subscribed to this channel, click the subscribe button now. Thank you.